Aya namba 10, eh?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini kadhalika kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, tukiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu ili kujuzana, kufahamishana na kuilmishana katika mambo ya aina kadha wa kadha, na bado leo tunaendelea katika dalili ya 10 miongoni mwa dalili ya amrad alami asfali albatni, kwa maana maumivu ambayo yanaweza kumsibu mwanadamu katika sehemu ya chini ya tumbo lake. Nini sababu ya 10? Twende sambamba ili upate kujifunza na kuweza kuelewa na namna gani basi unaweza kufanya ili kunusurika dhidi ya mashaka hayo kwa utaratibu sahihi wa Allah na maelekezo yaliyo fasaha ya Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, ama dalili au sababu ya 10 ya maumivu ya chini ya tumbo, kuna vitu vinavyoitwa iltihabatu jihazi albaul, yani mashaka au matatizo ambayo yanaweza kujitokeza katika sehemu ya system ya mkojo, na hii kadhalika ndio ile wanayoita UTI, urinary tract infection, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Tunasema kwa mujibu wa masala haya, namna gani basi anaweza kumsibu mwanadamu akawa katika mashakili kama haya? Tunasema watabdau indama tadkhulu albakteria darratu ila jihazi albauli, na mashakili haya ya tumbo yanaweza yakajitokeza pale ambapo huyu mwanadamu wanapoingia katika mwili wake bakteria hatari mno, na kisha bakteria hawa wakaenda katika sehemu ya system ya mkojo, wanaweza kuanza kuleta hatari kubwa kubwa katika afya na maisha ya binadamu. Lakini upita hawa an qanati majra albaul, kupitia katika njia za mkojo, basi ndipo upita hawa bakteria na kwenda katika sehemu ya jihazi albauli, kwa maana katika sehemu maalum ya system ya mkojo, na hivyo kumletea athari huyu mwanadamu katika hali ya aina kadha wa kadha na kujikuta katika mashakili yafuatayo. Na tunasema waqad tartafi'u hatta alwusuli ila alhalibi au alkila, na inawezekana hawa bakteria hatari inawezekana wakapanda kupitia katika sehemu ya mkojo, wakapanda mpaka katika zile halibain au haliban, kwa maana katika zile ile mirija miwili ya figo, kwa maana iliyotoka katika figo mpaka katika kibofu cha mkojo, wanaweza bakteria wakapanda mpaka wakafika katika sehemu hiyo ya mirija hiyo, au wakafika mpaka katika figo za huyu mwanadamu. Hatari inayoweza kumsibu mwanadamu huyu ni nini? Twende sambamba ili tuweze kuelekeza na kufahamisha nini utumie ili uweze kunusurika biidhnillah kwa utaratibu uliokuwa mzuri, na Allah kujalia kila la kheri biidhnillahi alkarim. Al-a'rad, viashiria vya mtu ambaye ana kitu kinachoitwa iltihabatul jihazi albauli, maana yake mashakili mazito kabisa yanayotokana na vitu vinavyoitwa UTI, kwa maana urinary tract infection, ambayo ni hatari sana katika afya na maisha ya binadamu. Nini viashiria vyake? Kwa mujibu wa ulama na wanavioni, wanasema moja katika hali ya namna hiyo viashiria vyake alamun inda mintaqati almathanna, ni mtu kuwa na maumivu katika sehemu za kibofu cha mkojo. Kwanza anakuwa na maumivu sehemu za kibofu cha mkojo, lakini kadhalika kupanda homa, joto kali mara kwa mara kwa huyo ambaye amesibiwa na athari na mashakili kama haya. Lakini kadhalika wa alamu inda tabawul, na kuwa na maumivu nyakati anapokwenda haja ndogo, anakuwa katika hali za namna hiyo. Iwapo kama utajiona wewe upo katika mashakili kama haya, inawezekana una mashakili ya iltihabatul jihazi albauli, ambaye maana yake nini? Anasema tabdau indama tadkhulu albakteria darratu ila jihazi albauli, ambayo ni mashakili hatari sana. Kwa wewe ambaye umejiona kuwa katika hali za namna hii, tunakwambia nini ufanye ili uweze kunusurika dhidi ya mashakili kama haya. Cha kwanza kabisa biidhnillah, Tafuta kitu kinachoitwa annaim. Tunasema annaim maana yake ni shajaratu naim. Shajaratu naim ni mti katika lugha zenu naita muarobaini dike, muarobaini unaezaa, ambaye huu yakipatikana majani yake ukayatwanga vizuri, ukapata unga wake, ukachanganya na asali, asalu nahli, asali halisi ya nyuki, alafu kadhalika ukachanganya vizuri, mtu akawa anatumia kijiko kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni, ni khamsatu ayyam, masiku 5 tu biidhnillah tabaraka wa taala. Ina nafasi bora ya kwenda kuua na kumaliza viini vya maradhi ya UTI, na hivyo kubakia kuwa katika mustawa na hali iliyokuwa sawasawa biidhnillah tabaraka wa taala, na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ikhwani, ndugu zangu, usikose kufuatilia dalili ya 11 na kadhalika biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuweze kufahamishana na kujuzana, na ili uweze kuona namna gani unaweza kunusurika dhidi ya mashakili hayo bihurmati llahi tabaraka wa taala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.